Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu yangu, karibu tena katika mwendelezo wa darasa hii ya jinsi ya kuandaa kiumbe kwa ajili ya kumwarabisha mtu ambaye anaweza kufanyia upumbavu katika mji wako au katika familia yako wa hakadha. Kuna watu mwingine anakuja katika nyumba ya mtu na kuweza kufanya vitu ambavyo wallahi mtihani. Mwingine anakuwa ni mwenye kuja anachukua bidhaa au mnyama au ndege. Mwingine anakuwa ni mwizi tu wa kuku. Mwingine anakuwa yeye kazi yake wizi tu. Fulani leo ana kuku ngapi? Ana kuku wanne. Basi ngoja utanitambua wawili pale ni wa kwangu. Yeye tayari kasha budget kwamba wawili ni wa kwake. Fulani leo kanunua kuku wanne akaweka kwenye banda lake. Jamaa yeye hana habari. Umeweka basi amenunua wanne, ujue kwamba watatu ni wa kwangu, wewe nitakubakishia mmoja tu. Mwingine anasomba wote. Sasa yeye inakuwa ni tabia ambayo ni endelevu. Kuna watu akili hawana. Sasa nataka darasa hii insha Allah utaweza kuchukua na kutengeneza huyu kiumbe, utamtengeneza mwenyewe. Kikubwa tu ni ule umahiri. Kama utaweza ahlan wa sahlan, usipoweza basi kama utaweza, hii ndio vitu ambavyo utakiwa uwe navyo kama wewe ni mfugaji na kama wewe ni mtu ambaye unaonewa katika hali ya namna kama hiyo. Na wengine yeye halogwi, yeye kazi yake kuloga. Yeye halogwi, kazi yake yeye bwana akwambia mimi kila siku naonewa tu katika kuibiwa. Kuna mwingine haibiwi, kazi yake yeye akwambia bwana mimi tu kila siku nalogwa. Yaani hivyo kila mmoja anakuwa na changamoto ya namna yake. Ukishakuwa ni mwenye kuandika yale majina tayari katika ile nazi, basi utachukua hii nazi yako, utachukua nazi hiyo. Baada ya kushaichukua hiyo nazi yako hiyo tayari, utakachokifanya utaisomea haya majina. Kabla ya kusomea, utachukua kile kibofu cha, kabla ya kusomea utachukua kile kibofu cha yule mnyama, yani cha ile kondoo. Kile kibofu utakiandika haya majina, utakiandika majina yake yote, naona eh? Kisha ukishaandika tayari yale majina yote, haya majina ambayo tumekwisha kuyataja, kisha ukishaandika katika kile kibofu, hakikisha kile kibofu kuna njia mbili ambazo utakazokuwa unazitumia. Njia ya kwanza kabisa utaweza kukisaga, ima ukisage na itakuwa ni aula, na utakisaga kwa sababu huwezi ukachukua vile vitu ukavipeleka katika kibofu kile alafu ukavitumbukiza katika ile nazi. Utakisaga kile kibofu ambacho umekiandikia yale majina. Ukishakisaga tayari, unaona utatumbukiza ndani yake. Sasa utatumbukiza pamoja na vile vitu vyote ndani ya ile dafu vyote, vyote utavitumbukiza ndani ya ile dafu ukiwa wakati tayari kila kitu ushaifanya na nini, kila kitu kama kawaida utatumbukiza. Kisha baada ya hapo utachukua ile nta. Ile nta kazi yake sasa unaziba. Ukishaziba tayari, ndugu yangu, unachohitaji hapa, Allahu Akbar, ndio sasa uchukue hizo bukhuri. Utachukua bukhuri kwa ajili ya kuisomea haya majina, utaisomea hii nazi. Bukhuri ndio utachukua harititi, utachukua miasail, mavimavi, kiberi cha upele, muharaka na chumvi ya mawe. Utavichukua vyote hivi, utakuwa unavichoma. Ni vitu vyote hatari hatari hivi. Ukishavichoma ndio utachukua na mchanga, yani mchanga mchanga, mataka mataka ya juu ya makaburi, yawe makaburi saba. Yote utasagasaga afu utachanganya pamoja. Kisha baada ya hapo utakuwa ni mwenye kusoma, yani bukhuri hii kazi hiyo, utakuwa ni mwenye kusomea haya majina. Na saa takiwa iwe saa ya Mirihi, yani siku ya Mirihi au saa ya Mirihi. Utafanya rejea katika masomo ambayo tuliyokwisha kuyatanguliza kuyasema kuyatoa katika darasa nyingi zilizopita. Saa ya Mirihi ni saa gani, na Mirihi ni nini? Utafanya rejea katika darasa hizo. Kisha baada ya hapo ndio usome hizo haya majina. Utasoma hizo kasam za huyo kiumbe ambaye unaitengeneza, anaitengenezwa. Kila kitu kinaundwa.
Kila kitu kinakuwa kinaundwa. Kwa hiyo sasa hapo maana yake unamtengeneza kasamu yake, ndio utasoma sasa majina yake ya makasamu hiyo utaisoma, kisha wakati unabukurisha saa hii ya Mirihi, unaona eh? Kisha baada ya hapo unatakiwa huo unamwambia kwamba wewe sio dafu, unamwambia wewe sio dafu, lakini wewe nakuunda kwa ajili, wewe ni jini ambaye nakuunda kwa ajili ya kwenda kumpiga fulani ambaye ananifanyia jambo moja mbili tatu. Tunazungumza na ninasema wallahi, na ninatoa hii kauli ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, ya kuwa endapo utafanya kinyume na hivyo, na hii ni elimu inatoka kwangu mimi Jureej, kama utafanya kinyume na hivyo utamuonea mtu, hiyo kitu ikurudie mwenyewe, kwa sababu kuna watu wanakuwa na dhambi alafu wanatupa sisi dhima. Sisi tunasaidia watu alafu watu wanachukua masomo na kwenda kufanya. Kwa mfano juzi hapa nimetoa kesi ya mtu mmoja ambaye yani yeye amemuonea tu mtu maskini, tena akamuonea mke wake. Yeye mwenyewe ni mtu ambaye ni fahishun, yaani anafanya jambo afu baadaye tayari kashaharibu kiumbe yule, ni mpa kibinafsi, kashaharibu, alafu baadaye anakuja shehe, sasa naomba unisaidie si na nini, yaani kazunguka kwa shehe. Mimi nikifika nitamuelezaje huyu bwana? Hii ni kesi ambazo mtu anaona sisi tunapata dhambi. Sasa mimi nasema hatufundishi kwa ajili ya kuoneana, sisi tunafundisha kwa ajili ya watu wale wanaoonewa wale. Kuna watu ambao ni mabepari katika jamii. Yaani mtu yeye anasema mimi hakuna ambaye anaweza kunifanya chochote, nenda popote, nendeni popote pale, mimi nishashindikana, mimi sirogeki. Wapo watu wa namna hiyo, au fanya nenda popote kashtaki. Sasa watu kama hawa wala sio wa kujibizana nao. Wewe unaingia tu ndani unatawakali, swali raka mbili, unamuomba Mwenyezi Mungu, unakuomba unipe kuwa ya kuweza kumdhibiti huyu mshenzi, nimwadabishe. Watu wanabadabishwa. Kwa mfano juzi hapa Unguja, kijiji fulani na kistiri, kuna mtu mmoja, huyo mtu wallahi alikuwa ni mtihani sana katika jamii. Yaani huyo alikuwa yeye anabaka wake za watu, huyo alikuwa anafanya mambo ya kishenzi katika mazingira tu, yani haonekani, anakuja yani umelala na mke wako usiku au wewe hupo, mtu anakuja tu usiku papa, akishakuja anafanya mambo ya kishenzi hapo anatoka, na anajulikana ndio tabia yake, na mkimkamata sio mfanyaji, anapotea. Kasema inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Napigiwa simu mtu ambaye amefanyiwa hicho kitendo mke wake ananipigia simu, nilikasirika sana. Baada ya hapo ule mtu alikamatwa, kuja kuchanwa hivi, ana mahilizi yasiyohesabika katika mwili wake, kachanwa chanwa mpaka sehemu ambazo yani mtihani sana, watu wanaingia hiyo vitu. Kwa hiyo sisi hatutoi haya masomo kwa ajili ya kuonea. Haya, huyu jini baada ya hapo utamfanyaje? Kitu gani utamfanya? Inshallah katika darasa ijayo nitaimalizia hii darasa, umuunde huyo jini au ni kiumbe wako sasa utakuona, lakini huyo ni special tu kwa ajili ya kazi hiyo ya kunyoa watu nywele, kuwavimbisha na kuwafanya vibaya wale ambao wanayostahili katika hilo. Narudia tena, utakapofanya kinyume na hivi ambavyo tunavyosema, ukawe wewe ikawa sasa unaonea watu, haki ya Mungu Mwenyezi Mungu atakuona. Inshallah, nakuomba ndugu yangu uweze kufuatilia. Hii ni channel ambayo inafundisha masomo kwa ajili ya kusaidiana. Kwa ajili ya kusaidiana. Shatoa kiapo kwa Allah na masomo haya pia tumeshaapa na tushaapishwa hata sisi ambao tunayatoa kwamba utakapofanya kinyume wewe umekiuka, unastahiki wewe kuadhibiwa. Natoa msisitizo huo kwa sababu kuna watu ambao wanaofanya kinyume na hivi tunavyotoa kwa ajili ya kuonea watu au yeye aonekane ni bingwa, sasa anajua mambo mengi. Huo ni mtihani. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.